Agosti 27 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya ziwa duniani, na kama unavyoona hapa basi vinavyotendeka ni moja ya faida kubwa za ziwa. Kama unavyoona mtoto anachota maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani, lakini pia wavuvi wakiandaa nyavu zao kwa ajili ya kwenda kuvua, na hiki unachokiona ni nyavu maalum kwa ajili ya kuvulia dagaa, lakini pia samaki wadogo wadogo aina ya fulu wanaopatikana sana katika ziwa hili la Victoria. Lakini tumeweza kusikia pia kuna kupitia ziwa Victoria unaweza kupata mchanga ambao unaonekana hapo, kwa maana kwamba unakusaidia kwa ajili ya kwenda kujengea. Lakini pia haya ya maji yanatumika ya ziwa Victoria yanatumika katika shughuli za kilimo, sasa umwagiliaji, lakini kunywesha mifugo ambayo inakuwa ni faida pia kwa taifa.
Faida ya kwanza tunapata maji, cha pili tunapata samaki.
Tunajivunia maana tupo na ziwa Victoria. Faida tunayoipata cha kwanza, ukishaingia hivi kesho yake unajua chochote hakiwezi kukosa, kuoga, kufulia.
Watu wetu watakao wanaoenda ziwani wanapata faida, kupata samaki na pili na maji ya kuoga, kufulia, kumwagilizia nyumba, ndio faida ya ziwa Victoria.
Waungwana husema ulichorithishwa kirithishe. Watanzania hususan wa kanda ya ziwa tumerithishwa ziwa Victoria. Kwa pamoja tunapaswa kulitunza ili kuweza kuwarithisha pia watoto wetu. Kutokea mwalo wa GUTA wilayani Bunda mkoani Mara, ni mimi Raphael Justin Lima, Fahari ya Musoma.